Hapa kwa mkutano, kuna mmoja hapa ameletwa, amekimbizwa Kerugoya saa hii saa hii.
Viongozi wa dini wakiwemo maaskofu wameitaka serikali kuwajumuisha kwenye mpango wake wa kupambana na pombe haramu na mihadarati. Viongozi hao wanasema kanisa lina jukumu kubwa katika kukuza maadili katika jamii na halifai kupuuzwa.
I'm asking,
Na unabii
but he could not give it away. Human nature.
katika udhaifu wa mwanadamu.
You totally.
I would like you to know that if the people are transformed from inside, if their lives are changed from inside, from the heart, the outside will be changed. And that is my prayer, that the government may be able to realize that we can play a very important role in being able to change the lives of people.
And what was so exciting is to be able to bring pastors from the villages to this conference to receive the anointing and the power of the Spirit.
Serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi imezindua mpango wa kukagua viwanda na vituo vya kuuza pombe na mvinyo kabla ya kutoa leseni za mwaka 2024 kwa wafanya